Mithali 20:1, mvinyo ni mdhihaki na kileo huleta ugomvi. Tuliona habari ya wale wachungaji wanaohalalisha unywaji wa pombe na wanasema wao eti wameruhusiwa kunywa pombe, lakini kinachokatazwa ni ulevi peke yake. Maelekezo nilitoa vizuri. Sasa ukisema pombe maana yake nini? Habari ya asilimia pombe kwa mfano ya George T ina asilimia alcohol percentage ya 70, bia ina asilimia 5, vodka zina asilimia tofauti tofauti 14 ngapi zinaenda mpaka 70 huko. Wachungaji hawa wanatafuta nini kwenye pombe? Wanachotafuta hawa ni uchangamshi tu, ila wanajaribu kujificha ficha tu hapo. Kuna kitu kinaitwa blasphemy. Blasphemy maana yake ni kufuru. Ha? Kama unazidiwa na tamaa za dunia, kutamani mambo kadha wa kadha, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu nisaidie, mimi nina tamaa ya pombe, najisikia shida. Lakini ukijificha nyuma ya mgongo wa Biblia, ile ndio inaitwa sasa blasphemy, inaitwa kufuru. Wasijaribu kupoto